Ipo tofauti kati ya kujaribiwa na kupitia adhabu. Kwa nini? Kwa sababu hayo mambo yote mawili yanaweza kukupitisha kwenye mateso makubwa, yanaweza kukupitisha kwenye adhabu, yanaweza kukupitisha kwenye maumivu na vitu vingi vinavyoudhi na kukera kwenye maisha yako. Lakini iko tofauti yake. Unaweza ukapitia adhabu na ukawa unajaribiwa, unaweza ukapitia unaweza ukapitia maumivu na ukawa unajaribiwa, au unaweza ukapitia maumivu pia lakini ukawa unaadhibiwa. Nini tofauti yake? Mtu anayejaribiwa ni yule ambaye haki inampeleka kwenye yale mateso anayoyapitia, wakati yule mtu ambaye anaadhibiwa, uovu ndio humpeleka kwenye yale mateso anayoyapitia. Utamuona mtu kama Yusufu, mtu kama Ibrahimu, mtu kama Ayubu walipitia kwenye karaha fulani zilizotokana na wao tu kushikilia haki, wao tu kubakiza ukweli, wao tu kuona kwamba hawataki kumkosa Mungu, na hayo kwa sababu hiyo wanapatwa na mabaya yote yaliyowapata. Watu kama hao unasema anajaribiwa, na mara nyingi haki aliyoishikilia huwa inarudi tena kumuokoa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu anafanya jaribu, anaweka na mlango wa kutokea. Kwa nini? Kwa sababu ule mlango wa kutokea ni ile haki aliyoishika mwanzoni, huwa inarudi tena kumuokoa, kwa kuwa ile haki ni Mungu, naye alimwacha aone namna ambavyo anaweza kumtukuza kwenye magumu. Kinyume chake ni sawasawa, mtu anayeadhibiwa ni yule ambaye uovu wake ndio umesababisha apate adhabu hiyo anayoipata. Kule kumkosea Mungu, kule kuvunja amri 10, kule kufuru Roho Mtakatifu, kufanya makosa kwa Mungu wake, anajikuta Mungu ameondoka na amebaki mwenyewe, na anaanza kupitia adha na mateso mbalimbali, ambayo hayo mateso huwa hayaishi hivi hivi mpaka achukue juhudi zake binafsi. Haki huwa hairudi kumuokoa kwa sababu haikuwepo wakati ameingia, hakuitunza, aliivunja, na kwa hivyo ule uovu humng'ang'ania mpaka pale atakapoamua kwa juhudi zake yeye mwenyewe ili atoke kwenye yale mateso, labda atubu, aombe toba na Mungu wake amrudie tena na aendelee kusonga mbele. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukiwa Mkristo, ukiwa mtu unayemwamini Mungu, wakati mwingine ni ngumu sana kujua hayo matatizo yaliyofululiza kwenye maisha yako ni majaribu unajaribiwa au ni adhabu unapokea kwa sababu ya makosa uliyoyafanya. Na kama hukujua, basi klipu hii ikusaidie kutofautisha na kufanya uwe mtu bora kabisa kwenye Ukristo wako na maisha yako ya imani. Ulikuwa nami Mwalimu Neus Njugunya, mpaka wakati mwingine, bye.